Tukiendelea mtazamaji, ni kuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga leo alipeleka kampeni ya kukusanya sahihi kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba katika kaunti ya Murang'a, ambapo alikariri kwamba marekebisho ya katiba yaliyopendekezwa yatakomesha kero la ufisadi, ghasia za baada ya uchaguzi na ukosefu wa ajira miongoni mwa mengine. Hayo yamejiri huku katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli akiwashtumu viongozi wanaopinga ripoti hiyo aliyoitaja kuwa mwanzo mpya kwa taifa hili.
Is united, Kenya that is liberated, and a Kenya that is advanced. Kenya ambayo you have laid a firm foundation for economic takeoff. That is what you want to do. Tutembee kama kitu kimoja. Uwe Mkikuyu, uwe Mkamba, uwe Mkale, uwe Mjikenda, uwe Mturukana, uwe Mjaluo, wewe ni Mkenya kwanza. Nataka tupigane na hii mambo ya uchaguzi. Kila mara kwa mara naleta shida, watu wanauana. Nataka vile vile tutatue hii shida ya mambo ya ufisadi ambayo watu wengi wanahujumu mali ya umma. Anaingia kama ni membamba kama sindano, bali mwaka mmoja amefura kama kupe.
Ile system tuko nayo sasa, tuko na imperial president anaamua kila kitu peke yake. Sasa tunampa nguvu prime minister, wanawasiliana kama vile ilivyokuwa wakati wa nusu mkate, haiwezi pitisha peke yake. So now with BBI tunaondoa imperial president, tunaweka democratic president ambaye atakuwa accountable to the people of Kenya. Vijana sasa, ukianzisha biashara kama kijana, inamaanisha haulipi kodi, excise duty for 7 years. Wacha wale mababi walipe. Kisa kijana ambaye ana uwezo utaweza kujisimamia hiyo pesa, badala ya kulipa kodi, unamnunulia mtoto wako kiatu, unamnunulia bwana yako nguo, unamnunulia bibi yako kitu nyumbani, redio, maisha inaendelea mbele. Kwa hivyo hii BBI itaongeza maisha yawe mazuri.
Sasa kuna mambo kama blue economy, kuna mambo kama ya cash crops ambazo kulikuwa kuna shida before, lakini sasa tumeangalia, haiwezi kuwa itaangalia kila kitu 100%, lakini kutoka nyuma ilivyokuwa na tulivyokuwa tumekataa, sio kama saa hizi vile ambavyo ilikuwa hivyo.